Jambo, leo tutajifunza jinsi ya kumsikiliza ndugu yako mdogo. Je, umewahi kumwambia mtu jambo muhimu lakini hakuwa akisikiliza kwa makini kile ulichokuwa ukisema? Labda alikusikia lakini hakuwa akisikiliza kikweli. Labda alikuwa amezubaa huku akiangalia simu yake ukiwa unazungumza. Je, ulihisi vipi? Kila unapokutana na kaka au dada yako mdogo, unajenga uhusiano wa kuaminiana nao. Lakini usipokuwa msikilivu au wakiona unapuuza, huenda wasifungue roho yao kwako. Uzuri, kuna mambo ambayo unaweza kuyafanya ili kuwa msikilizaji bora na kuweza kumsaidia ndugu yako mdogo.
Leo tutakufundisha kuhusu njia inayoitwa hali ya kusikiliza. Hali ya kusikiliza inamaanisha unasikiliza kila neno ambalo kaka au dada yako alisema. Inamaanisha unazingatia mazungumzo kwa makusudi. Hujaribu tu kurekebisha shida au kumwambia cha kufanya. Hiyo sio kusikiliza. Hali ya kusikiliza inamaanisha kumpa ndugu yako mdogo au dada wakati wa kushiriki mawazo au hisia zao bila kuhukumiwa au kudharauliwa. Kwa hivyo, hebu tuangalie mtu huyu anayesikiliza vizuri. Unaona nini juu ya mwili wake?
Kwanza, anatabasamu. Sio lazima utoe tabasamu kubwa haswa ikiwa ndugu yako mdogo ana huzuni. Lakini ukitabasamu tu kidogo, ataona kuwa wewe ni msikilivu na unafurahi kumsikia akiongea.
Pili, yuko katika kiwango sawa na kaka yake mdogo. Angalia jinsi Alongsider amejilaza kuwa karibu na kaka yake mdogo. Unapokuwa unasikiliza, usisimame na kuzungumza na kaka au dada yako, lakini badala yake piga magoti au kaa chini ili uweze kuzungumza nao kwa kiwango sawa.
Halafu anatumia ishara ili kumtia moyo kaka yake, sio kumvunja moyo. Unapokunja mikono, ndugu yako mdogo anaweza dhani umemkasirikia au amekuchosha. Badala yake, jaribu uwe na mkao wa kimwili ulio wazi. Unaweza pia kuwa kama kioo au kuiga ishara za ndugu yako mdogo. Ikiwa anaonekana kuwa na huzuni, basi jaribu kuonyesha hisia kama hiyo. Ikiwa ana furaha, basi tabasamu na ucheke naye. Ikiwa amekaa sakafuni na amekunja miguu, basi kaa naye kwa njia hiyo. Ikiwa ataweka mkono chini ya kidevu, unaweza kufanya vivyo hivyo. Huku kuiga kama kioo kutamsaidia ndugu yako kuhisi kama mko pamoja zaidi.
Mwishowe, angalia jinsi Alongsider anavyozingatia 100%. Hauwezi kusikiliza kikamilifu ikiwa umesumbuliwa na kitu kingine. Usichukue simu yako, angalia saa yako, cheza na nywele zako au safisha kucha yako ya kidole kwa mfano. Kufanya vitu hivi kunamwambia kaka au dada yako mdogo una wasiwasi zaidi juu ya vitu vingine zaidi ya kile wanachosema. Weka simu yako kwenye kimya unapokutana na kaka au dada yako mdogo. Sasa, hebu tujifunze juu ya nini cha kusema kuwa msikilizaji mzuri.
Nambari ya kwanza, kumbuka maelezo. Jaribu kukumbuka maelezo na habari ambazo ndugu yako anashiriki nawe. Jaribu kukumbuka majina na miji kutoka kwa hadithi zake, halafu baadaye umuulize kuzihusu. Ukitaka, unaweza kuandika maneno ya kukukumbusha, lakini mweleze ndugu yako kwanza. Kukumbuka maelezo kunamwonyesha kuwa unajali na ulisikiza kwa makini kile alichokuambia.
Namba 2, uliza maswali. Kuuliza maswali mazuri huwajulisha kuwa una nia ya mazungumzo. Unaweza kuwauliza juu ya jinsi kitu kiliwafanya wahisi au nini wanafikiri juu ya jambo fulani. Kuuliza maswali mazuri pia hukusaidia kukumbuka habari vizuri zaidi.
Nambari ya tatu, akisia habari hiyo kwao. Wakati kaka au dada yako mdogo anashiriki kitu nawe, jaribu kurudia au kueleza kile alichosema ukitumia maneno yako mwenyewe. Hii itamjulisha kuwa ulimsikia na unaelewa kile anachomaanisha. Kwa mfano, hebu fikiria ikiwa kaka yako mdogo alisema kuna mtu aliyemuonea shuleni na jambo hilo likamkasirisha. Kuakisia yale aliyosemwa, unaweza kusema, kwa hivyo kuna mtu alikukosea leo shuleni na ukahisi kukasirika. Umeona jinsi ulivyorudia habari ile ile lakini ukabadilisha maneno machache.
Sawa, hebu tuhakiki njia tatu za kuonyesha kaka au dada yako mdogo kuwa unasikiliza kwa uangalifu. Nambari 1, kumbuka maelezo za kina. Namba 2, uliza maswali. Nambari 3, tafakari habari tena kwao. Jizoeze hatua hizi na utakuwa msikilizaji mzuri na msaada kwa kaka au dada yako mdogo. Baada ya muda utajenga uaminifu kama mtu anayeweza kurejea kwake wakati wa shida.
Huu ni msingi wa uhusiano ambao utabadilisha maisha yao. Kazi nzuri.